Crazy Rocket now available on PMBet.
Yes bana, hii ni PMTV. Leo ni siku ambayo Gigy Money aenda kutambulisha kipindi chake kipya ambacho kitakuwa kinahusiana na maisha yake. Sisi PMTV tuko hapa kwa ajili ya kukuletea kila kitu ambacho kitakuwa kijiri, lakini pia siwezi kuacha kukupa habari njema kutoka PMBet. Tunaambiwa kwa kila spini ya shilingi 500 unaweza kujishindia pesa, lakini pia kuondoka na magari. Kuna Nissan X-Trail, lakini pia kuna Toyota Harrier. Kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kwenda kwenye website ya PMBet, ukiandika tu www.pmbet.co.tz. Ukishafika pale unajisajili, alafu unaenda kwenye promotion ya Royal Win Plus ambayo itakuwezesha wewe raia ambao unanitazama sasa hivi kuweza kujishindia magari. Sasa hapa tunapiga story na mmoja wa watu ambao wameweza kualikwa muda huu.
Yeah. Gigy Money ameingia nyumbani sababu Gigy ni mtu wa drama na reality show yoyote ambayo ina drama lazima ipendwe, na niliwahi kumwambia siku moja kwamba I see wewe unastahili kuwa na kitu kama hiki. Kwa hiyo ni jambo zuri sana kuona kwamba amefikia hapa na kwa ukubwa kwenda kabisa mainstream. Naamini itafuatiliwa sana kwa sababu Gigy ni yule mtu ambaye akienda live Instagram unashangaa watu labda 10,000 8,000 wanamfuatilia na anapendwa. Kwa hiyo nampongeza kwa hatua hii ambayo amefikia. Naamini itakuwa ni reality show fulani hivi ambayo watu wengi wanaweza wakanunua mpaka kingamuzi kama hana ili kuishuhudia tu, ambayo ni influence sasa hiyo.
Sahihi kabisa.
Yeah.
Pengine la kushangaza ni kumwona Gigy ni mwanamke na anafanya kitu kama hichi. Mara nyingi sana wanaume ndo tunaomba ndo viongozi, ndo wanasimamia vitu vikubwa kama hivi. Gigy wa kike na anaweza. Leo ana Twitter hapa, tupo kwa ajili ya jambo lake. Wanawake labda uthamani kwenye jamii na kupa kipaumbele kwamba wanaweza kufanya kitu kikubwa bila kusita. Nafika wakati tamaa wanavunjwa, lakini bado wanasimama.
Yeah, ukiangalia mastaa wakubwa wa reality TV shows duniani ni wanawake. Angalia kama The Kardashians, wote wale ni wanawake, wamefanikiwa kwa sababu ya reality show. Kwa hiyo mwanamke, at the end of the day, ukiangalia hapa nyumbani Tanzania kuna wanawake wengi ambao ni powerful. Wema ameshakuwa nayo pia, ilifanyaga vizuri kipindi hicho. Kina Kajala walikuwa nayo pia, ilifanya vizuri naamini, na sasa hivi tunamwona huyu. Kwa hiyo wanawake kwenye hii sekta ya reality TV show, wanaume hawawezi kufikia namna ambavyo wanaweza kuwa na impact. Lakini tu pia kuona wanawake wawili wamejiorganize kufanya jambo kubwa kama hili, kwa maana ya Zamaradi ambaye ndio mmiliki wa TV pamoja na Gigy ambaye ndio star, ni jambo la kuwapongeza sana, kwa sababu hawa ndio wanawake bwana, ni mama zetu, dada zetu na wanangu, watoto wetu. Mimi nimejali wanawake watoto wa kike wawili. Kwa hiyo unavyoona kwamba mwanamke anakuwa powerful kuweza kufanya jambo kubwa kama hili, nafurahi kwa sababu naona kwamba kumbe hata wanangu pia nikiwajenga vizuri kwa engo zao wenyewe wanaweza wakafanya mambo makubwa sana in the future. Yeah.
Brother, upo kwenye industry muda mrefu sana, tangu tunakuangalia na tunajaribu kufanya kufika kama wewe. Umekaa na dogo zako wengi wasanii kwenye industry, matukio yao huwa unayaona kuna muda. Matukio gani wakiyafanya huwa wanakushangaza mitandaoni wakia kama wasanii na binadamu wa kawaida?
Well, I think ni kuonyesha vitu ambavyo sio halisia, yaani kwamba kuonyesha maisha ambayo sio ya kweli wakati ukweli ni vitu vingine tofauti. Nadhani hiyo pia huwa ndio inanishangaza kwa sababu kuna mtu unamsikia anaongea, unaona kabisa huyu jamaa ni muongo kwa sababu story iko hivi, lakini yeye anaongea tofauti. Kwa hiyo kidogo huwa inaninyong'onyeza kwa sababu ukiangalia wenzetu kile wanachokionyesha ndicho uhalisia. Kama ni mjengo ni kweli ni wa kwake, kama ni gari kweli ni la kwake, kama maisha fulani, maisha mazuri kweli ni maisha mazuri halisi. Kwa hiyo kinacho nyong'onyeza mimi ni kuona kwamba da, huyu jamaa najua kabisa kwamba maisha yake sio, lakini watu wanaamini ni hivi kwa sababu ndivyo anavyowaaminisha. Kwa hiyo kidogo huwa inanikata. Mimi naona hisi kama vile mtu bora ukaushe ama ukija kuonyesha onyeshe kitu ambacho kweli ni halisia. Yeah.
Kuna namna huwa unachukizwa jana wakiwa wanagombana labda mitandaoni, maneno yakiwa mengi?
Hapana, hiyo hainichukizi kwa sababu duniani kote kwenye celebrity ama kwenye showbiz industry Mikwaruzano kama hiyo mtandaoni ni kitu cha kawaida kabisa. Kwa hiyo kwa kawaida sishangai, lakini kwa industry yangu napenda kwa sababu ndo content tunazozipata. Kama watu hawagombani utapata wapi content? Sometime woga na watamani, hamna nchi watu wanagombana kama Marekani. Kwa hiyo sometime natamani hata sisi tungekuwa tuna hiyo power ya wasanii kugombana na kujibizana mtandaoni kama ambavyo tungekuwa tuna kama ambavyo Marekani wanafanya. Kwa hiyo mi napenda na enjoy. Ugomvi ni kawaida, ndio burudani yenyewe hiyo. Asante na kusifia tu hapa. Star kashafika. Mtaachwa ndugu zangu.
Si ndio?
Mtaachwa, mtaachwa.
Basi hakika
Mtakosa matukio. Mimi nawaruhusu mniache hapa. Nendeni huko msipitwe.
Na sisi tunakuruhusu my brother pia tu.
Pamoja sana, pamoja sana.
Shukrani sana.